Mheshimiwa Makamu wa Rais, barabara hii ilifanyiwa usanifu na kampuni ya Advanced Engineering Solution kwa ajili ya kujengwa yote kwa kiwango cha lami mwaka 2020, ambapo bajeti ilifikia kiasi cha shilingi bilioni 23. Baada ya usanifu kukamilika mwaka wa fedha 21/22, TARURA ya wilaya Songea ilitengewa fedha kiasi cha bilioni 4 kupitia fedha za tozo ya mafuta kwa ajili ya kuanza ujenzi wa mradi huu. Awamu ya kwanza yalifanyika matengenezo ya kilomita 3.5 ambapo leo hii ndio umekagua hapa na kiwango cha lami kwa kiwango na kilomita 17 kwa kiwango cha changarawe na ujenzi.
Ombi lao Mheshimiwa Makamu wa Rais, wanasema ikikupendeza basi barabara hii yote kutoka hapa Matomondo mpaka Mlale, ambako na wewe unajua historia ya Mlale yote, basi iwekewe lami, furaha yao itakuwa ni kubwa zaidi.
Kipande hiki kutoka hapa Matomondo, malengo na nia yetu, nimemsikia hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba itaishia Mlale. Plani na stadi iliyofanywa, barabara hii inakwenda mpaka kijiji cha Kizuka pale ambapo wananchi wa Tanzania na wapiga kura wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan wapo, ikipita katika kata ya Magagura.
Miaka ya 70 mwishoni, mimi nilipita hapa kwenda Jeshi la Kujenga Taifa Mlale, na wengine walikuwa hawajazaliwa hapo, na wakati huo ilikuwa ni vumbi kweli kweli. Kwa hiyo ni maendeleo makubwa, ni maendeleo makubwa, jipongezeni. Lakini sasa nataka nitumie nafasi hii kwanza niwaombe madereva, tunapofanya jitihada hizi za kujenga barabara za lami, madereva wetu nawakumbusha wajue wanabeba roho za watu, wanabeba na roho zao wenyewe. Tunapoteza Watanzania wengi sana kwa vifo barabarani. Kwa hiyo niwaombe sana sana madereva wetu wa kila chombo cha moto kukitumia kwa uangalifu, kuzingatia sheria za barabarani ili wananchi wetu, wananchi wa Matomondo wawe salama. Matomondo oye! Lakini pia niwaombe vijana wetu wa usalama barabarani na RPC kaimu huko hapa, msimamie sheria, wasaidie wananchi wetu, na niwaombe sana najua kuna watu wachache tu wasio waaminifu, basi muwadhibiti hao, isiwe ni nafasi ya kujinufaisha binafsi. Zingatie sheria.